Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum ndugu mtazamaji wa Gavoo Media. Bwana, karibuni sana katika kipindi cha kupendwa kabisa cha The Exclusive. Na leo utakuwa na mimi mtangazaji wako ambaye najulikana kwa jina la Rashid Said. Kutokana na mengi ambayo yanaendelea mitandaoni, tukiona wanachama wa klabu ya Simba kuna mvuta ni kuvute, kuna mvutano mkubwa sana kati ya wanachama na mwenyekiti wao Bwana Murtaza Ali Mangungu. Hivyo basi leo tumeona tumtafute mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Ali Mangungu ili aweze kuyajibia haya mambo mbalimbali ambayo yanaongeleka kutoka kwa wanachama. Hivyo basi usiondoke kokote, kaa na sisi mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata mahojiano ya moja kwa moja kati ya sisi Gavoo Media na mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu. Karibuni sana, na hii ni The Exclusive.
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Na leo katika Gavoo TV tupo na mgeni rasmi kabisa ambaye tumemtembelea katika ofisi yake, na leo tupo na mheshimiwa mwenyekiti mkuu kabisa wa klabu kubwa kabisa hapa Tanzania, klabu ya Simba, ambaye alishawahi kuwa mbunge wa Kilwa Kaskazini, na leo tuko naye katika The Exclusive. Hivyo basi stay tuned, kaa hapo hapo na sisi mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata kujua mengi sana ambayo yanamuhusu mheshimiwa huyu, ikiwemo kuwa katika nafasi kubwa kabisa ya uongozi katika klabu kubwa ya Simba. Hivyo basi karibu, utakuwa na mimi mtangazaji wako Rashid bin Said, na hii ni Gavoo Media katika The Exclusive. Karibuni sana.
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Asalamu alaykum mheshimiwa.
Salamu, vipi habari?
Asalamu kabisa, na naona Ijumaa nzuri kabisa.
Tunashukuru mpaka sasa hakuna jambo ambalo limetokea linatupa wasiwasi. Namshukuru Mungu kwamba hali ya hewa nzuri na afya salama, basi ni jambo kubwa na kumshukuru Mungu.
Hili kweli ni kweli, ni tunashukuru Mungu, na sisi kama Gavoo Media tunashukuru sana kwa kweli kuweza kutupa nafasi hii na wasaa huu wa kuweza kukaa na wewe katika kipindi hiki ambacho kuna ratiba nyingi sana ambazo zinaingiliana, lakini tunashukuru sana kwa kuweza kupata nafasi hii. Lakini kwa haraka haraka naomba tungeweza kupata kujua labda mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu ni mtu wa wapi, ametokea wapi, kwa kifupi tu.
Sasa mimi yani sina sababu wala haja ya kujieleza kwamba ni mtu wapi, nimetokea wapi na nini. Hayo mimi sioni kama yana msingi sana kwa sasa. Lakini mimi ni Mtanzania raia mwema ambaye kwa sasa nina makazi katika maeneo matatu tofauti kwa maana ya Dar es Salaam, Kilwa na Dodoma, na nipo katika ulingo wa mambo ya mpira kwa sasa, si siasa.
Yes, sasa hivi upo katika ulingo wa mpira na sio siasa. Na naomba kujua kitu kidogo tu katika masuala ya Simba. Hivi hili swala la Simba ikifanya vizuri si ya Mangungu, ila Simba ikifanya vibaya ni ya Mangungu, inakupa ukakasi wa kiasi gani katika upande huu?
Kwanza watu wengi labda kwa bahati mbaya hawajui hata hiyo Simba yenyewe ni kitu gani. Simba Sports Club tangu uasisiwaji wake mwaka 1936 kumekuwa na mabadiliko mengi, ya kwanza ya mfumo wenyewe wa timu, jina, namna ya uendeshaji, udhamini na utendaji. Lakini kwa mimi nimeingia Simba mwaka 2021, na nikiwa mwenyekiti ambaye alikuja kumalizia kipindi ambacho kilibaki kwa muda wa mwaka mmoja, na baada ya hapo 2022 tukaenda tena kwenye uchaguzi mwingine ambao nilishinda tena. Kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika katika uendeshaji wa klabu ya Simba kwa sababu kwa kipindi cha miaka yote tangu nchi yetu kabla haijapata uhuru mpaka ilipopata uhuru, mfumo wa uendeshaji mpira ulikuwa ni wa ridhaa. Kwa hiyo hivi sasa tuko katika kipindi cha mabadiliko kutoka kwenye mpira wa ridhaa na kuwa mpira wa kulipwa. Na naamini hata michezo mingine nayo iko katika hatua hizo. Kwa hiyo ili kuweza kufanya mabadiliko hayo, kunahitaji mbinu nyingi na mambo mengi ambayo hayakuwa katika mfumo wetu uliozoeleka.
Sasa tunalo tatizo kubwa la uelewa, baadhi ya watu bado wanafikiria tuko katika enzi zile ambazo tulikuwa tunaenda katika mfumo wa ridhaa. Hivi sasa timu zinaendeshwa na makampuni, kwa maana kwamba mna formulate kampuni ambayo inaendesha na inasimamia utekelezaji wa majukumu kwa maana ya utafutaji wa resources pamoja na uendeshaji wake na matumizi ya hizo resources zenyewe. Kwa hiyo katika mfumo huo, mathalan kwa Simba Sports Club, kuna kampuni ambayo imeundwa kwa ubia baina ya Simba Sports Club na upande wa mwekezaji ambaye ana asilimia 49, Simba ina asilimia 51. Kuna board ambayo imeundwa na hiyo board inaisimamia management, na management kazi yake ni kufanya day to day operations, kwa maana ya kuisimamia timu, kusimamia uendeshaji wa shughuli nyingine, kwa sababu huwezi kuwa na timu tu bila kuwa na shughuli zingine ambazo zinaambatana na hiyo, kwa maana ya ufuatiliaji wa fedha, uingiaji wa mikataba, uendeshaji wa shughuli mbalimbali na kadhalika. Lakini pia ikumbuke kwamba Simba inazo mali zisizohamishika na mali zinazohamishika. Kwa hiyo kwenye kuzisimamia hizo ipo management ambayo inafanya kazi chini ya usimamizi wa board, na hayo ndiyo ambayo tunaendea. Sasa ukirudi kwenye swali lako kwamba watu wanasema kwamba timu ikifanya vizuri wanaweza wasinitaje, timu ikifanya vibaya mimi si tamani sana kujua sababu za wao kufanya hivyo, lakini mimi binafsi mtu yeyote anayenilaumu binafsi siwezi kumkatalia, kwa maana kwamba atatumia haki yake kama binadamu kuzungumza kile anachojisikia. Lakini inapohusu swala la kumshutumu au kumtukana mwenyekiti wa Simba, hapo anakuwa yuko tofauti, kwa sababu hapo anazungumzia title ya kiongozi ambaye anawakilisha wengi. Kwenye uchaguzi tu peke yake nadhani zilipigwa kura zaidi ya 3,000 na mimi nilipata zaidi ya nusu ya kura zilizopia. Kwa hiyo zilikuwa kura 2,500 na hivi, na mimi nikapata 2,300 nadhani, nikapata kura 1,400 au 500. Sina kumbukumbu vizuri, lakini nilipata kura zaidi ya nusu ya kura. Maana yake ni kwamba kuna watu wengi ambao waliwakilisha kwenye uchaguzi, na jambo linalohusu demokrasia, uchaguzi unapoisha, kila mmoja anashika nafasi yake kuhakikisha kwamba tunarudi kuwa wamoja, na ndio jambo ambalo ni kuhakikishie kwamba lipo, kwa sababu tangu nimeingia kwenye uongozi, viongozi wote waliopita, kwa maana ya viongozi wa zamani waliokuwa wenye viti, waliokuwa makatibu wakuu, wananipa ushirikiano wa kutosha sana, na hata huyo ambaye niligombea naye kwenye uchaguzi uliopita, ndugu Stewart Karua, tunashirikiana vizuri sana na anashiriki vikao vingi ambavyo vinahusu masuala ya Simba na uendeshaji wake, na akiwa na jambo anashauri na kadhalika. Lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamelewa na hali ya kuwa karibu na timu au kuwa karibu na management au kuwa karibu na viongozi. Sasa kwa kukosa fursa hiyo, wanaona kwamba pale ambapo mimi nitaondoka, basi wao watapata fursa tena ya kurudi. Mimi sijawahi kumfukuza mtu, lakini kama kuna mtu labda ameondolewa kwenye nafasi fulani, zilikuwepo sababu za msingi zilizomfanya aondoke. Na tunapozungumzia swala la performance ya timu, haiwezi kuwa ni sifa ya kiongozi mmoja. Tunazungumzia the whole management, the whole board na pia wanachama wote nao wanaoshiriki, kwa sababu tunakwenda kwenye uwanja. Mashabiki wetu ndio ambao wanakuja kuishangilia timu, na kile ambacho kinakuwa performed na timu ndio kile kile ambacho sisi tunatamani kitokee. Bila ya wao kuwa wamepokea na kufurahia na kusherehekea, basi tutakuwa hatufanyi wajibu wetu vile inavyotakikana. Kwa hiyo siwalaumu wanaonishutumu mimi kama nilivyosema, lakini nawalaumu wale ambao wanamshutumu mwenyekiti wa Simba.
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Shida kubwa iliyokuwepo ni uelewa. Ni uelewa, na kuna baadhi ya watu wanatafuta umaarufu labda kupitia majina ya watu au kupitia nafasi za watu. Wanachama wa Simba wanazo platforms, kwa maana zinaanzia kwenye ngazi ya matawi, inaenda kwenye ngazi ya wilaya, inaenda kwenye ngazi ya mkoa mpaka kufikia kwenye ngazi ya taifa.
Mtu yoyote ambaye ana maoni anaweza kutoa maoni yake, mtu mwenye maelekezo anaweza kutoa maelekezo yake na tukampokea. Lakini hii ambayo inatokea mara mtu ameenda ameitisha mwandishi, mara sio ameita nani amesema, huo sio utaratibu wa klabu. Na hao inakuwa ni watu tu ambao wameamua kufanya mambo ambayo wanayajua wao faida yake na mwelekeo wake.
Nashukuru sana kwa majibu yako mazuri. Na katika upande wa ufanyaji kazi, unaridhishwa kwa asilimia ngapi na secretariat yako ya uongozi pale Simba?
Kwanza tukubaliane, pamoja na kutokuwa tume attain kile ambacho tumekikusudia, lakini kwa kiasi kikubwa tumeweza kufanikiwa. Kama nilivyokuambia kwamba kuna mambo mengi ya kimabadiliko ya uendeshaji wa klabu ambayo yanafanyika. Kuna vitu ambavyo wao wanaweza wakavifanya kwa kutokuvijua, lakini na sisi tunaweza tukavikubali pia kwa kutokuvijua. Lakini tunapobaini tunafanya marekebisho, na katika marekebisho hayo tunaweza kufikia hapa hatua iliyofika. Tuliingia katika haya mabadiliko chini ya ushirikiano wa mwelekezaji wetu, tukiwa hakuko unrecorded, kwamba ni timu ambazo ziko nje ya ranking, kwa sababu wenzetu wa CAF wanaanzia timu za 50 kuja huku. Tumepanda mpaka sasa hivi imekuwa top 4. Sasa hii si jambo dogo kama watu wengi wanavyofikiria. Na mimi nimeingia nikiwa mwenyekiti, tulikuwa kwenye nadhani nafasi ya 53, tumepambana mpaka tumekuja kufikia hapa. Na kwa kipindi ambacho mimi nimekuwa mwenyekiti, hapo mafanikio ambayo tumeyapata, tumewahi kuchukua ubingwa wa nani zote tatu ambazo tulishiriki hapa Tanzania. Tumecheza quarter final zote kwa kipindi chote ambacho mimi nimekuwa mwenyekiti. Tumecheza safari, tumecheza semi final na final. Kitu ambacho hakijatokea kwa muda wa miaka mingi sana, tangu mwaka 93, miaka 32 baadaye. Nimeshirikiana na viongozi wenzangu, tumeweza kufikia hapa tulipofika. Zaidi ya hapo kuna mambo mengi ya kimabadiliko ambayo uchumi wa timu yetu unazidi kuimarika kutoka kwenye bajeti ya bilioni 5 mpaka sasa hivi tunafikia bilioni 28 mpaka 30, kitu ambacho kinatusogeza kuongezeka kwa bajeti, kwa maana kwamba tutaweza kufanya mipango na mikakati mizuri zaidi ambayo inaweza ikatusaidia kuongeza ufanisi katika utendaji. Kwa hiyo ukiniuliza swali nini management imefanya, inafanya vizuri, lakini inaweza isifanye vizuri kufikia kiwango tunachokitamani. Na ndio binadamu ulivyo, ukipata moja unatamani uwe na mbili, ukipata mbili unatamani uwe na tano, tano utatamani uwe na 10, na ndio yalivyo.
Naam, nafikiri hili umelijibu vizuri zaidi, kwa maana yeyote yule ambaye anakuwa hajaelewa ama anataka kudadavuliwa kuhusu hilo, ni bora kukimbilia hawa viongozi na kuweza kupata ufafanuzi wa mambo kadhaa, na sio kujazia mambo ambayo hayapo katika mstari ambao unatakiwa, na kwa maana kubwa ya kila mmoja awe katika nafasi yake na kila mmoja afanye kile ambacho anahitaji kukifanya. Mwenyekiti, katika swala la uboreshaji wa kikosi hadi sasa hivi kwa taarifa ulizonazo ni wachezaji wangapi ambao tunaweza tukawa tunawapa thank you?
Wapo wachezaji ambao mikataba yao imekwisha na kutokana na umri labda na performance yao tumewalilizi. Kuna wachezaji ambao bado ni vijana wameomba nafasi ya kupata fursa ya kwenda kupata timu nyingine. Tuna mashirikiano na baadhi ya timu ambazo ziko nje ya Tanzania na wameonyesha nia kuwahitaji wachezaji hao. Kwa hiyo tunaendelea kujadiliana nao. Naamini kwamba muda mchache kutoka sasa tutatoa taarifa rasmi kuhusu hali ya wachezaji wote, kwa maana wale tulioingia nao mikataba mipya, wale ambao tutakuwa tumeagana nao na wale ambao tuliwatoa kwa mkopo kuwarejesha au kutokuwarejesha na kadhalika. Kwa hiyo ni kipindi cha muda mfupi tutatoa taarifa hiyo. Hivi sasa tumeshapokea taarifa kutoka kwenye management, lakini pia tumepokea taarifa kutoka kwenye benchi la ufundi kuhusu namna ambavyo wao wanaona itakuwa ni bora kufanyika ili kuboresha na kuimarisha timu yetu. Kwa hiyo hilo linafanywa kazi. Inaweza kuwa ni jambo la mapema sana kulizungumzia, lakini kimsingi tunakusudia kufanya maboresho ambayo yatatuongezea efficiency kwenye performance ya timu yetu.
Yes, mwenyekiti, na katika uligusia pale kati swala la uongozi na uwekezaji, ule mchakato hadi sasa hivi umefikia asilimia ngapi kuweza kukamilika?
Mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa timu hauhusu ndani ya Simba Sports Club au ndani ya mwekezaji peke yake. Zipo taasisi za serikali ambazo ndizo tumekuwa tukiziheshimu kuwa ni chombo cha juu katika usimamiaji wa mambo haya. Ikumbuke tu kwamba Simba Sports Club ni mali ya wanachama wote. Kwa hiyo ni lazima serikali isimamie na ihakiki inasimamia maslahi ya wanachama wengi ili kuondoa aina yoyote ya migogoro au aina yoyote ya mambo ambayo hayakutakana kuvunja taratibu za kisheria. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea na tunafikia hatua ya mwisho. Haiko kwetu, tunasubiri mamlaka za serikali, tunaendelea kujadiliana nao na tuendelee kufanya kazi hiyo kuhakikisha mabadiliko hayo yanakamilika na uwekezaji tuliokusudia unaleta matunda tunayoyatarajia, ambayo mpaka sasa tunashukuru kwamba tumeweza kufika hapa tulipofika, kutokana na nguvu kubwa ambayo imetumika kwenye huo uwekezaji.
Hili nalo ni kubwa zaidi. Na mwenyekiti, kuna baadhi ya ahadi zako kipindi ambacho nafikiri ulikuwa unaomba hii nafasi ya uwenyekiti, moja kati ya ahadi ilikuwa ni ahadi ile ya academy, sijui kama unaikumbuka vizuri. Hii nayo imefikia asilimia ngapi katika kukamilika au tayari ilishakamilika na imeshaanza kufanya kazi?
Kwanza tumepata nafasi nzuri sasa hivi tumeweza kuwa na hostel ambayo inaweza ku accommodate hiyo youth peke yao, na kuanzia siku 10 kutoka leo tutaanza kufanya ujenzi sasa wa zile pitch ambazo zinatakikana kutumika kwa ajili ya programu hizo. Hata hivyo, kwa kipindi cha misimu hii miwili tumeweza kuwa na timu nzuri ya under 20 na under 17. Tutaendelea kuiboresha kwa maana ya kuongeza watu wa ufundi ambao watakuja kuongeza nguvu ya ushirikiano katika kujenga hizo timu. Moja kati ya aspect muhimu sana ni techniques. Kwa hiyo tutaongeza wataalamu wao katika eneo hilo na hii inaendelea kuimarika. Ujenzi wa academy ina maana utaendelea. Kuna mambo ambayo yalikuwa yamesita kidogo kwa sababu ya huo utaratibu ambao nimeusema mwanzo hapo, mchakato wa uboreshaji na kadhalika. Lakini tunakoendelea mbele ina maana tutafanikiwa kwa sababu tumeingia mikataba na kampuni mpya kwenye udhamini, na wao pia watakuwa ni sehemu ya uendelezaji wa miundombinu ambayo itatumika kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa vijana wanaokuja katika academy yetu.
Na mwenyekiti, kwa kweli hilo na napenda pongezi katika swala la kuinua vipaji vya vijana, kwa sababu wao pia ndio taifa la kesho. Mwenyekiti, kama una lolote lile ambalo unahitaji kuwaambia wanachama kuhusiana na maandalizi yenu ya msimu ujao, karibu.
Mimi nashukuru kwa wanasimba wote ambao wanaendelea kuunga mkono timu yao. Tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba timu inakaa vizuri. Tuna nafasi nzuri ya kuweza kuyaenzi na kuongeza nguvu ya mafanikio tuliyoyapata. Kila mmoja akitoa mchango wake tutafanikiwa zaidi. Kwa hiyo tuwashukuru wale wote ambao wana nia njema, na wale ambao hawana nia njema tunawatakia heri, Mungu awasaidie na kuwaongoza katika uelewa zaidi. Mambo ya mpira yanahitaji uelewa, sio mambo ya kuropoka ropoka tu. Mtu anaamka asubuhi hana sehemu ya kwenda, anaamua kwenda kutafuta kamera azungumze, mara aseme hivi mara aseme hivi, na hajifunze namna ambavyo mpira unaendeshwa. Mimi siwezi kusema kwamba najua sana, lakini nimekuwa kwenye industry ya mpira tangu miaka ya 90 mpaka sasa. Kwa hiyo nayo mengi ambayo ninayafahamu. Siwezi kusema yote, na ndio maana niko tayari kupokea ushauri kutoka kwa mtu yoyote ambaye anaona kwamba ushauri huo utakuwa unafaa. Taasisi ya Simba haiwezi kuendeshwa kama mtu familia yake anavyoamka asubuhi amewaambia wanawe nendeni mkaoge mwende shule au nendeni mkale, No, hii ni taasisi ya mpira, ni taasisi kubwa inajumuisha watu wengi. Tuna wachezaji pale zaidi ya 30. Kwa sababu jumla ya wachezaji tulionao ni zaidi ya 135. Zaidi ya hapo una technical bench inajumuisha zaidi ya watu 50, una wapishi, una management, una hii ni taasisi kubwa sana na ina ushabiki wanaokadiriwa kuwa zaidi ya milioni 30 ndani na nje ya Tanzania. Sasa mtu mmoja tu anaona kwamba mawazo yake yeye ni sahihi, mtu ambaye yeye mwenyewe kujiongoza hawezi, anataka aongoze watu wengine.
Na nashukuru sana. Na la mwisho kama lakini sio katika umuhimu, watani wenu wametangaza juzi kati hapa, wanasema kwamba kuna barua wamewatumia kuomba kwamba muweze kushiriki katika ile siku yao wananchi. Hii vipi, barua ni kweli imefika au ni maneno tu ya mtandaoni?
Mimi siwezi kujibia mambo ya kipuuzi. Hayo ni mambo ya kipuuzi.
Bwana, asante sana. Nafikiri umemsikia mwenyekiti Murtaza Ally Mangungu akiwa na sisi Gavoo Media katika hii short interview ambayo tumefanya naye hapa ofisini kwake. Kutoka hapo mwanzo ulipokuwa na sisi hadi sasa hivi naona tumefikia tamati kabisa ya exclusive interview ambayo tulikuwa nayo hapa hapa Gavoo Media. Na ulikuwa nami Rashid bin Said. Alamsiki.
Exclusive kwenye Gavoo Media. Gavoo Media.
Pamoja hatua kwa hatua.